Bana, mambo vipi? Karibu tena, hii ni Trinity Show, behind the stage ndio mpango mzima ambao unaendelea kitaa sasa hivi. Na sasa hivi tuko na mgeni hapa, wengine mtakuwa mnamfahamu, wengine ndio hivyo mfahamu. Ya bana, nikukumbushe tu kwamba tuko na Umbrella Juice Bar. Hivyo ukiwa unakuja town mitaa kama hii mara chache chache, usisahau kupita Umbrella Juice Bar. Usiseme Umbrella, sema Umbrella Juice Bar. Wafuatilie kwenye akaunti yao ya Instagram Umbrella Juice Bar. Andika hivyo utaona vitu vingi sana hapo. Kwa wale mnaoniuliza bei ni shilingi ngapi? Bana, hii juice kama hii take away ni 4000. Ukichukua tu ukija ukanywa hapa juice 3000, eh? Baga hizo wengine mniuliza baga ni shilingi ngapi, sio ni nini? Baga zipo nzuri tu tamu. Baadaye utaziona, au sio? Lakini nazo njoo wewe njoo tu hapo utajua bei zote zile. Justin, mambo vipi?
Safi safi kabisa.
Kwema.
Sema.
Kuna wadau wanakusikiaga tu kwenye matamasha, wanakusikiaga tu, lakini leo uko na sisi hapa live. Tunashukuru kwanza kwa kuja hapa.
Asante sana pia na mimi nashukuru kwa mwaliko wenu.
Sawa. Sasa leo behind the stage ile ya leo I say, tuna maswali machache afu madogo sana, madogo sana. Hivi Justine kama Justine, sawa, alitokea wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Mbeya, nimekulia Mbeya. Kwa mimi ni natokea Mbeya. Yeah.
Mbeya. Na huku Mwanza kulifanya nini tena?
Mwanza imekuja katika harakati za maisha na actually nilikuwa napita kuelekea Dar es Salaam. Kuna kazi ambayo ilinilazimu kuja hapa mara moja then nielekea Dar es Salaam, lakini nilipofika Mwanza nilipapenda. So nikajikuta nimebaki hapa na nikaendeleza harakati za maisha hapa.
Ulikuja Mwanza na nywele hizo baba. Vipi, mbona naona umezipunguza au ile ilikuwa nini?
Maisha yanabadilika, mimi pia nabadilika kwa sababu Mwanza nimekuja ni muda kidogo. Lakini pia siwezi nikawa vile vile, so kuna wakati naziachia, kuna wakati nakata, hivyo kubadilisha muonekano pia. Yeah.
Hivi ni kwa haraka haraka ni matamasha mangapi umefanya?
Kiukweli siwezi kukumbuka, ni mengi sana, mengi sana, sana, siwezi kukumbuka.
Justine, mara ya mwisho kujiangalia kwenye kioo ilikuwa ni lini?
Leo asubuhi
Leo asubuhi. Huo una desturi?
lazima.
Lazima tu wewe ujiangalie kwenye kioo.
Usiona mtu wa nywele nini, kwa unapotana lazima ujiangalie vizuri hivyo, yani lazima.
Tukimaliza kipindi hapa unarudi nyumbani, kitu cha kwanza kufanya inakuwa ni nini?
Actually nikitoka hapa narudi tena ofisini.
Ukirudi nyumbani ile jioni, kitu cha kwanza ni nini?
Okay, yani nikishafika nyumbani tu kitu cha kwanza kwanza napitiza bafuni. Naoga, so unajua tena mizunguko hapa na pale siku nzima. Then nikishaoga itafuatana kama nimeamua kula nyumbani hapo hapo nataka kupika au nimeshakula, basi nakuwa na moment fulani ya kusoma soma vitabu, kuangalia angalia habari na nini na vitu vingine. Yeah.
Tunamjibu vipi ambaye anasema kwamba JUSTINE RIDER yupo MICC kwa sababu ya kulipwa tu basi, lakini pale Mungu hayupo?
No, mimi sipo MICC kwa sababu ya kulipwa. Niko pale kwa sababu namtumikia Mungu. Na sijui hayo malipo wanazungumzia kwa upande upi, sijaweza kuelewa, lakini mimi siko pale kulipwa, mimi namtumikia Mungu. Yeah.
Kuna time ulipewa pikipiki na ikayuka fulani hivi, tukiona tena imeenda wapi vipi, bodaboda ulikushinda au?
No, ni kwamba kwanza nashukuru, nilizawadiwa kweli pikipiki, na hii ni kutokana na sijui niseme kazi yangu au commitment yangu ambayo nilikuwa nimeonyesha katika huduma. So watu wa Mungu wenyewe wakaguswa na zile harakati nilizokuwa nazifanya wakaamua kunizawadia. So pikipiki ipo, nimempatia kijana, nimemwajiri kijana ambaye anaendesha na kuwa ananipatia pesa yangu. So ipo.
Miaka mingapi na kwa kwake au hauna mpango wa kumwachia?
Sijatoa kwa mkataba, nimempa tu awe anaendesha then ananipatia pesa yangu.
Hivi nikuulize Justine kitu kimoja. Justine, unafanya mambo mengi kidogo tofauti na tu upigaji. Lakini sasa ikitokea kwamba kuna ibada, sawa? Ni muda wa ibada. Alafu likatokea gigi. Ha? Gigi amekuja msanii mkubwa wa bongo wa nani, hata wa Bongo Flava, huu msanii mkubwa wa nje hata Nigeria huko. Vipi hapo? Justine, tunaenda wapi?
Kwanza kabisa lazima nijaribu kuangalia asili yangu mimi ni wapi. Mimi ni mtu wa madhabahuni, na kama ni umeshasema hapo kwamba niko ibadani, siwezi kuacha ibada kwa sababu ya kwenda kumsaidia msanii wa secular. By the way, mimi sifanyi hiyo muziki kwa sababu mimi niko kwenye gospel industry. Siwezi kwenda huko, kwa ndabaki ibadani.
Kwa wale ambao wanapiga na wanamuziki ambao wanapiga na secular pia, anapiga kanisani anapiga na secular, wewe unawaambiaje na unalizungumziaje hili?
Sasa unajua hii issue ni issue pana. Ukiwasikiliza wale wana sababu zao na ukitusikiliza sisi tunaoamini katika gospel pia tuna sababu zetu. So mwisho wa siku kama mimi naweza nikawashauri tu kwamba watulie na Mungu, Mungu pia analipa.
Wadau wanasema Sefoni anakupa homa wewe. Ni kweli? Wewe huko kwenye nani, huko kwenye ma concert huko ukiona amesema Sefoni ana direct muziki wake mpaka wengine wanasema kwamba wewe unapata homa sana, ni kweli?
Hapana, sijaipata homa kwa sababu ya mziki wa Sifoni, kwa sababu Sifoni ni ndugu yangu, ni rafiki yangu. Yeye anafanya kwa nafasi yake na mimi nafanya kwa nafasi yangu, na the good thing ni kwamba Sifoni ni rafiki yangu. So hatujawahi kuwa na kutaka kushindana au kufanya kitu chochote kile, ila kila mtu anafanya harakati zake kimpango wake. Kwa hiyo mimi sijawaga kuwa na mentality ya kutaka kushindana na Sifoni. By the way, tunamtumikia ni Mungu. Kwa hiyo hatuwezi kushindana. Na pili, kila mtu ana testi yake. Wewe ukiandika nyimbo zako au ukiwa unataka kufanya event utaangalia kulingana na nature ya nyimbo zako na test unaotaka, utaangalia uende kwa Sifoni au uende kwa Laida. So kama utaona hii kwa test ya event hii namtaka Laida, basi utakuja kwa Laida. Kwa test ya nyimbo zako utaona no, hizi namtaka Sifoni, utaenda kwa Sifoni. Ni kitu kizuri tu.
Hivi unakumbuka mara ya mwisho katika ukuaji wako au katika maisha yako tu ya kawaida, kuna time ushakutana na kitu yani mtu akakuuzi, yani ukauziana mpaka ukafika tu kupigana, ama ukaamua kupigana ulishindwa kujizuia. Hiyo moment ilikuwaje kwanza?
Sikumbuki kama nimeshakutana na hiyo moment, yani mpaka nikakasirika nikafika point ya kutaka kupigana. Hapana, siwezi kufika huko. Yani kukasirika kupo tu, ila kufika point ya kutaka kumpiga mtu hapana, sikumbuki hiyo kitu, sidhani, sijaifika. Nimekombolewa na Kristo. Nimekombolewa na Kristo.
Dhambi gani ambayo yani inakusumbua wewe, yani huku lali, yani unajitahidi kuishinda, unafanya hivi unafanya hivi, wapi?
Sasa hakuna binadamu aliye mkamilifu chini ya jua. Kwa hiyo ukizungumzia dhambi au dhambi, sidhani kama kuipo moja, sijui ni ngapi. Mimi naamini,
Yani kuna kati ya mazambi yote yale kuna kazambi kamoja tu.
kwani dhambi kubwa ni ipi na ndogo ni ipi?
Hamna dhambi kubwa na ndogo. Nataka tujue kuna kakale yani kuna kazambi fulani unajitahidi sana kupambana nako kaacha, lakini wapi?
Mimi sidhani kama nina dhambi, ila nafikiri nina madhaifu tu ya kibinadamu.
Sasa tunataka kuna kazambi kale. Wengine mwingine anakutana na uongo. Yani kwa hiyo kwake kitu sekunde tu niko moja niko hapa switch anakuja. Wewe kwako ni ipi?
Siwezi kufahamu kiukweli. Siwezi kufahamu kwa sababu mwenyewe najitahidi kumkaribia Kristo ili kuwa mkamilifu. Kwa hiyo siwezi kufahamu exact kwamba
Lakini zipo zinakusumbua nyingine.
kwa sababu mimi ni mwanadamu siwezi kukataa, lakini mimi kama mimi sijawahi iona kwamba hii dhambi inanisumbua.
Uongo vipi?
Sidhani. Kristo yupo kwa ajili ya kutusaidia na Roho Mtakatifu anatusaidia. Kwa hiyo katika madhaifu yetu Kristo anasimama au Roho Mtakatifu anatusaidia. Kwa hiyo sidhani kama kuna dhambi inaweza ikanisumbua.
Wanasema wadau Justine ni wa kitambo sana hajaoa. Kwa nini?
Sijui muda wa kuoa unapimwa vipi. Kwa upande wangu naamini kwamba kila kitu kikifika wakati wake kinafanyika, na kama Mungu amepanga inatokea tu. So watu wakisema mimi ni wa kitambo sana afu sijaoa, no, sio hivyo. Tujaribu kusubiri kwanza majira na nyakati sahihi ambazo Mungu atakuwa ameamuru.
Tunataka sifa nne ambazo Justine yani binti ambaye Justine anataka awe naye, awe na sifa nne. Sifa nne hizo nne ni zipi?
Cha kwanza awe mcha Mungu. Hicho kigezo cha kwanza, awe mcha Mungu, kwa sababu ukipata mtu ambaye anamcha Mungu ndo Mungu ndo yote katika yote. Yes, afu la pili awe mrembo. Mrembo, mimi napenda kala nyeusi nini, unajua? Mweusi.
Black Beauty.
Yes, ameumbika vizuri. Of course japo haya ya kuumbika sijui mrembo mweusi ni nini, mimi kwa mtazamo wangu, lakini Mungu ndo anayejua mke wangu ni yupi. Anaweza kawa mweupe, anaweza kawa mzungu, anaweza kawa Mchina, ni Mungu mwenyewe kaamua.
Ya tatu.
Awe humble, mtu wa watu. Awe mtu wa watu ambaye hana makuu, yani mtu wa watu. Napenda mtu aina hiyo.
Ya nne.
Awe fighter wa maisha, yani mtafutaji, mpambanaji. Yeah.
Mpambanaji. We kati ya sura na umbo unaangalia nini?
Katika sura na umbo nitaangalia vyote, sinapenda vyote.
Justine amena vyote.
Yeah, sasa si kila mtu kuna namna unavyotazama. Hapo mtu anataka labda ni mwanamke anataka mwanaume mrefu au mfupi, mwingine anataka awe na mwili, mwingine anataka awe mwembamba, kulingana na mtazamo. Lakini mimi ninachosema mwisho wa siku mwenye majibu yote ni Mungu. Kwa hiyo kama Mungu amepanga Justin utakuwa na mtu aina hii, siwezi kupinga.
Unahisi mapungufu yako ni yapi?
Kwenye upande upi?
Katika maisha, yani maisha yako yote, ni katika maisha yako unahisi una mapungufu sehemu gani?
Mimi nahisi sinaweza kusema sina mapungufu kwa sababu Roho Mtakatifu yupo kutusaidia kwenye madhaifu yetu.
Mwanzoni kule unakumbuka uliniambia kwamba kuna mapungufu kwa nayo, lakini
No, nilikwambia kwamba Roho Mtakatifu yupo kutusaidia, uliniuliza kwamba dhambi gani inanisumbua. Na ndo narudi pale pale. Hata katika swala la mapungufu, mimi sidhani kama na mapungufu kwa sababu gani? Kama yapo basi ni ubinadamu, lakini mwisho wa siku kazi ya Roho Mtakatifu ni kutusaidia katika hayo madhaifu. Kwa hiyo siwezi kukiri kama nina madhaifu wakati Roho Mtakatifu yupo kunisaidia.
jamii inayokuzunguka unaisaidia vipi
Kwa eneo lipi?
kwa eneo lako? Yaani si kwa level iliyopo, jamii yako unaisaidia vipi?
Kama ni upande wa music, wapo wengi ambao nimeweza kuwasaidia. Kwa unajua mji katika jamii tunayotuzunguka kuna vipaji vingine ambavyo tunavisikia, kuna watu wanaimba vizuri na nini, lakini maybe hawana uwezo wa kuingia studio, hamna mtu wa kuwalipia studio. Basi huwa katika watu hao niliokutana nao niliweza kuwashika mkono.
Na Justine mpaka sasa hivi ana followers wangapi Instagram?
Wachache sana. Unajua nilichelewa kidogo kujiunga Instagram, mimi nilikuwa sana Facebook. Kwa hiyo nimechelewa sana, sijaangalia sasa hivi watakuwa wamefika wangapi, ila naamini wapo tu wa kutosha, yani wapo wa kutoshea. Siwezi kukumbuka ni wangapi, sijafuatilia. Ila tu nilichelewa kidogo kujiunga na Instagram. Yeah.
Kuna post moja ulipost ulikuwa na Danny Kulola na ukasema to expect something good. Vipi? Ni nini? Danny Kulola anaimba au ni nini?
Yule mchungaji sio kwamba anaimba, kuna vijana wake ambao nimefanya nao project pale kama album moja hivi. So walipita mara moja, alikuja studio kwa ajili ya kuisikiliza ile kazi ya vijana wake. Kwa hiyo ndio maana nikasema tusubiri kitu kizuri kinakuja, kwa maana kwamba alikuja kukagua kazi ya vijana wake.
Kuna post moja nyingine ulipost nilikuwa na vijana wa Tandabui hivi wakasema sijui uncle jamani wizi yako hapa. Vipi wewe kati ya daddy na uncle unapenda kuitwa jina gani?
Alright, ngoja nikwambie. Majina mengi tunapata kulingana na vitu tunavyovifanya kila siku. Wapo wengi walioniita daddy kwa sababu watu wengi hawawezi kujua, ila ni kwa sababu kuna namna fulani labda niliingia moja kwa moja katika maisha yao na kuwasaidia baadhi ya maeneo fulani, au kuna wengine nimekuwa mentor wao, so automatically ikapelekea wao kuniita daddy. So kwa yeyote yule ukimwona mtu ameniita daddy, kuna namna fulani nimehusika kwenye maisha yake au katika harakati zake.
Kuna wimbo umeupiga ukakukosha kabisa, yani ukaamsha hisia zako mpaka ukasema yani hii sijaifanya muziki kama huu. Ni wimbo gani huu?
Sasa unajua unapozungumzia Rider unazungumzia home of quality, unazungumzia hitmaker. Kwa hiyo mimi yoyote ile inayokuja lazima iwe kali.
Kuna moja ulipiga mpaka ukasema ni mkono mmoja nimeona Instagram umepiga mpaka ukasema hichi kitu noma.
Sasa ukiangalia inawezekana hiyo kweli niliposti nikasema hichi kitu noma, lakini ni katika kila kazi ambazo nafanyaga huwa nasemaga hiyo kauli. Yaani automatically ikifika point nikifanya ikiwa ni nzuri, huwa na tabia ya kusema hivyo kwamba wow, hii kitu imekaa poa. Lakini ni katika kila kazi ambayo inakuja Rider Records lazima nihakikishe ina ubora ambao mimi mwenyewe inanivutia kabla mtu mwingine hajaenda kuisikia. Yeah.
Hivi ilishawahi kutokea huko studio umekaa ile au unafanya kazi na mwimbaji wa kike afu akakutongoza?
Nimetokea mara moja.
Akakutongoza binti.
Yeah, alinieleza tu kwamba ananielewa na ni issue nafikiri za kawaida tu, ni mambo masuala ya hisia tu. So huwezi
Kwa hiyo wewe ulichukua reaction gani kwanza?
nilimsaidia tu kumweka sawa.
Ukamweka sawa, ukamweka sawa kivipi kwa?
Lazima tuanze tujue kwanza pale kilichotupeleka ni kazi, na kazi ni kazi ya Mungu, na kila kitu kina wakati wake. Lakini pia mimi sikuwa tayari kuingia katika mahusiano. Kwa hiyo
Vipi huyu ni mdada ni mwimbaji mkubwa au ni nani?
naomba nisiseme kama ni mwimbaji mkubwa au mdogo, kwa sababu sijui tunapima vipi mwimbaji mkubwa na mdogo.
Kwa hiyo baba ukamtemea nje yani.
Sikumtemea nje, ila nimwambia kwa hili jambo halitowezekana. Ni kitu cha kawaida tu, ni kitu cha kawaida. Hisia ni kila mtu anazo, so ni jambo la kawaida. Sidhani kama it's not a big deal hivyo. Umejua, ni kitu cha kawaida yani, kitu cha kawaida kuambiwa mtu anakupenda, sawa. Ni kitu cha kawaida.
Bana, kuna wadau mmoja niambia bana, siku moja Justine alikuwa na procurement ile wanapiga ile anampigia au anaimba nini nini, mara kidogo pap hapo akabadilisha wimbo. Akabadilisha wimbo, wimbo ulimpa tabu sana Justine mpaka kuja kuelewa. Lakini ikafika hatua nikamwona ile Matondo ndo akapanda pale, ukampisha vipi? Ilikuwaje pale? Mlikuwa mjakubaliana au ni kwamba kiwango kilipungua au ni nini?
Hiyo scenario haijaitokea Chris. Mimi sijaishindwa kupiga nyimbo yoyote ile kwa sababu before hata hujaenda kufanya Huduma na mtu mnakuwa mmeshajiandaa kwenye upande wa mazoezi. So mimi upande wangu siwezi kusema kwamba eti imeshatokea nikashindwa kupiga nyimbo ya mtu. Mimi
Mwaka 2000 na 2000 na nani na 2010 na 2017. 2017 BMCC. Unakumbuka hiyo moment?
BMCC walikuwa na tamasha ulikuwa ni nini?
Walikuwa na tamaa, walikuwa ni ibada.
Okay.
Wewe mwalika Paul Clement. Ya, na wewe ndio ukawa MD wa Paul Clement by that time. Ndio akaniambia Justine ameshindwa kupiga ule wimbo, mbona ile matondo au ilikuwaje mlikubaliana vile upige bezi afu apige hivi?
No, yani kuna point fulani ilifika tulikuwa tunabadilishana tu ni vyombo. Ukizungumza kuhusu sijui eti ni swala la kiwango sijui na nini, I don't know. Mimi namshukuru Mungu kwa neema yake niko vizuri, lakini kana kwamba haitoshi na practice mara kwa mara. So kwa upande huo mimi nasemaga siku zote mziki siku nitakayokuja kuacha ni uzeeni, yani nimeshazeeka sasa siwezi tena kuendana na vijana, lakini niko vizuri. So haijaitokea mimi nikashindwa kupiga nyimbo ya Poa hata siku moja. Na by the way, when Poa anapokuja Mwanza huwa siku zote mimi ndo music director wake. Kwa kama ilitokea mimi nikainuka nilimpisha, labda tu nilipenda kwamba njoo ufanye hiki mimi nifanye kitu kingine kwa ruhusa yangu mimi, sio kwa sababu eti nimeshuka kiwango, haitakaa itokee.
Unakumbuka swali la tano nilokuuliza?
Umeniuliza maswali mengi hata siwezi kukumbuka.
Eh bwana, unatazama behind the stage ya Trinity Show na hii ni Umbrella Juice Bar. Eh bwana, wako sambamba na sisi ku make sure tunakaa vizuri, afya inakaa vizuri. Eh bwana, ukiona ninashiba, naanza kunenepa polepole na ujue kwamba ni mambo ya Umbrella Juice Bar. Tuende kwenye segment nyingine then tutakomentisha sana kama ukisubscribe. Asante. Eh bwana, karibu tena hii ni behind the stage ya Trinity Show. Karibu sana, tuko na Umbrella Juice Bar. Hawa wanatuwezesha bana kuwa na afya nzuri kidogo. Hii ni Umbrella Juice Bar. Asante. Yenyewe hiyo. Aha, baba karibu sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Umejiandaa?
Niko vizuri kabisa.
Kabisa. Swali gani ambalo unahisi nikikuuliza itakuwa gumu kwako?
Sijui kama kuna swali gumu na sasa nashindwa kuelewa kwa sababu hujaniuliza na mimi siwezi kubashiri.
Kweli?
Yeah.
Eh bana, uko na pastor, uko zako umetulia, unaingia church hivi. Mara unamkuta pale nje Pastor Nzogele, alafu unamkuta na Pastor Dan Kulola. Ha? Unahisi ni nani wa kwanza utamsalimia?
Wote ndawasalimia.
Ah. Hauwezi kusema shikamooni wachungaji bana. Uma wako wawili pale. Unaanza na nani kumsalimia?
Yeyote ndakaye kuwa wa kwanza kumfikia ndamsalimia.
Na ambaye ni nani?
Atakaye kuwa karibu yangu.
Ah, okay. Dani yuko hapa, alafu Nzogele yuko hapa. Unaanza na nani?
Basi kama ipo Dani ndaanza na Dani, karibu yangu.
Unaanza na nani? Haya. Eh bana, okay. Umeitwa kwenye tukio na unatakiwa wewe ndo MD, alafu umewekewa ma second wawili na unatakiwa mchague mmoja afanye. Agustino pamoja na John Tete, unamchagua nani?
Wote wale ni wadogo zangu na kwa namna moja ama nyingine wote wanafanya vizuri. So kwa kipindi hicho ndaangalia tu ndamhitaji nani. Kama ni John ndamchukua John, kama ni Agustino ndamtumia Agustino. Hamna tatizo katika hilo.
Tuko kwenye tamasha kubwa sana la Maisha Kisomo au Trinity Festival. Sasa umeambiwa bwana kuna masolo gitaa wawili hapa, unatakiwa uchague mmoja kati ya Glipa na Nahum. Unamchagua nani?
Unajua kila kitu katika music, ndio maana narudi kwenye swali lile pale uliponiuliza kuhusiana na
Sorry kidogo. Tujibu ndio na huyu au huyu.
ndaangalia test ambayo nahitaji kwa wakati huo. Kama ndaona test ya Gripa itafiti hapa ndamchukua Gripa. Kama ndaona ni test ya Naum sasa hivi nahitaji ndamtumia Naum. Wote wazuri.
Umewekewa ugali kichuli na nyama, alafu huko ukawekewa chips. Leo Umbrella anakupa ofa kama hiyo. Eh? Utakula chakula gani? Chips nyama choma au ugali kichuli nyama?
Kichuli sijui exact ni nini. Kwa hiyo itabidi tu niende kwenye chips kwa sababu sijafahamu kichuli, sijui ndio hivyo wanakulaga wakuli hivi kama damdamu, I don't know.
Kwa hiyo unaona bora mwanaume wa da.
Bora siwezi kula damu. Alafu Mungu hapendi hizo mambo. Siwezi kula damu. Unajua? So ni nini?
Kichuri sio damu lakini.
I don't know, unajua. Sifahamu. Kwa hiyo itabidi nile kitu ambacho nakifahamu. Nitakula chips tu. Kwani nani alisema mtu kila chips ndo mwanaume wa daa?
Bwana, tuko na JUSTINE RIDER hapa. Na segment hii baada leo mtajaji wenyewe mtaandika comment hapo nani ametoboa hapa. Asante sana. Tuhamie kwenye segment nyingine sasa. Karibu. Okay bana, karibu kwenye segment nyingine tena. Hapa tunasikiliza yale majibu ya JUSTINE RIDER yanakuwaje. Majibu yake leo ni yapi? Justin. Aha, vipi, uko tayari?
Niko tayari.
Kabisa.
Niko tayari.
Justin, Yohana 3:16 inasemaje?
Ah!
Tatizo.
Tatizo.
Okay, vipi? Ile na kile kitabu kinachosema kwamba kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu akataka mtoa mwanawe pekee. Kiko kitabu gani?
Hiyo si ambacho imenitoka kidogo Chris.
Hiyo haipo. Okay. Pale kwenye kuna zile amri ambazo Mungu alimpa Musa kwa wana wa Israeli. Kuna kale kaamri katatu kanasemaje kale?
Sijui usizini.
Usizini.
Kama hivyo.
Itakuwa usizini. Usizini hiyo kweli inakaga mwanzoni siku hizi. Bana, mniambie kwamba huyu Justin hapa amedanganya hapa au vipi eh? Biblia, sawa. Biblia ina vitabu 66. Imegawanyika mara mbili, Agano Jipya na Agano la Kale. Wewe unahisi Agano la Kale lina vitabu vingapi? Na Agano Jipya lina vitabu vingapi?
Ah, Chris, see.
Hapa leo pagumu.
Leo pagumu aisee. Leo pagumu.
Hatuna kumbukumbu ya haraka haraka kujua labda ilikuwaje. Ni hapa vitabu yani hata ile kukisikisia ngapi? Tatu, sijui viko vitatu, sijui viko vinne.
Nashindwa kukumbuka. Siwezi kusema uongo, siwezi kusema uongo.
Sawa, yani kabisa hapo hamna. Yeah. Bana, leo hapa pagumu. Leo pagumu. Okay. Swali tuulize swala la haraka tuweze kujua kinaga ubaga hapa kitu. Labda tunaweza kupata, labda tunaweza kubahatisha hili. Zile vitabu alivyoandika Musa vilikuwa vingapi pale? Kuna vitabu alivyoandika Musa vilikuwa vingapi vile?
Nafikiri vinaweza vikaa kwenye kutoka kwenye vitano hapo vinne.
Vinne. Itakuwa vinne. Okay. Bwana, nikushukuru sana kwamba leo tulikuwa na JUSTINE RIDER na haya ndio ilikuwa majibu yake. Nikushukuru wewe unaendelea kutazama sasa hivi Trinity Media TZ. Leo tulikuwa na JUSTINE RIDER katika Behind the Stage. Na haya ndio maisha yake behind the stage. Ameongea mambo mengi sana. Bana, usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube na kutufollow katika ukurasa wetu wa Instagram, na pia usisahau pia kutufuatilia hata kule Facebook. Yeye mwenyewe ana akaunti zake atatuambia. Hebu tuambie akaunti zako chap chap.
Alright, Facebook natumia JUSTINE RIDER, alafu Instagram natumia JUSTINE RIDER 155. Lakini pia kwa maelezo zaidi unaweza ukachukua namba yangu iko pale kwenye bio yangu, ambao unaweza ukapita pale ukaona namba yangu then ukachukua tukawasiliana kutokea hapo.
Pia usisahau kama tulikuwa na Umbrella Juice Bar wa kutufanya tuwe hapa na tunenepe kidogo, tuna afya nzuri, ni Umbrella Juice Bar. Eh bana, watembelee, wako opposite na Lux Mall, barabara inayoenda airport. Eh bana, nikwambie tu tunaye tena juma jingine, tuone nani yuko behind the stage. Ha? Hebu niandikie, dondosha hapo kwenye comment tunataka next time tuwe na nani, azungumzie nini. Asante. Mimi naendelea kwenye juice, endelea kutuangalia.